Siku chache zilizopita fedha za mfuko wa jimbo zimeingia. Ni fedha sio nyingi, lakini mimi nawapa ahadi, ukiacha yale nitaeleza hapa, tukikutana tena baraza la Idi, fedha hizo kila bukubuku ya hizo fedha nitaisemea hapa imetumikaje. Fedha zimeingia zaidi ya milioni 70. Leo nawapa taarifa zimeingia. Mkutano ujao hadi nimewapa kila shilingi ya ile hela imwagwe hadharani hapa baraza la Idi. Na watu si wapokee tu taarifa, wakapime huko. Wao ndio mabosi, ukitaja kitu waone kimetekelezwa kweli. Kama mbunge, fedha ambazo ziko chini yake hawezi kuzitolea maelezo, anapata wapi uhalali wa kisiasa na wa kimaadili kusimamia fedha nyingine? Mimi nataka fedha za mfuko wa jimbo zielezwe vizuri ili zinipe uhalali wa kuwakaba wengine. Haiwezekani wewe unaangalia kibanzi kwenye macho ya wengine, kwako kuna boriti. Hiyo haiwezekani. Nilisema hatuna huduma ya uhakika ya mazishi hapa, kusafirisha maiti hatuna. Hatuna huduma ya uhakika ya wagonjwa kwenye tarafa zote. Tunazo ambulance pale na Kapanya wanayo, hapa mjini hospitali ipo, Matemanga ipo na Mpungu hakuna. Lakini hizi hazitoshi. Nilitoa ahadi kwamba ofisi ya mbunge nayo itatoa mchango wake katika hayo mambo. Lazima pawe na gari ambalo nalo linaongeza nguvu kusaidia pale mambo yanapokwama, au sio jamani? Na mimi wala sikusubiri niende mbali. Nimeteua moja ya magari nilionayo ya kwangu mimi, nimelitoa lisaidie kubebea hapa maiti na kusaidia wagonjwa hapa na pale. Mmeliona mjaliona? Na mimi mwenyewe nimejiwekea malengo, kila mwezi huwa natenga wastani wa shilingi milioni 1 kwenye kipato changu kusaidia mafuta. Hayatoshi, lakini kuna mtu anaweza akawa hana kabisa. Jaza mafuta, peleka mwili, peleka kule na kadhalika. Na pale tunapokwama tunawaeleza kwa uwazi. Nishawaambia ofisi yangu, waelezeni watu kwa uwazi kwamba bana, hapa mafuta yamefanya nini? Yameisha. Na watu bila kinyongo huwa wanachukua huduma ile ya gari la bure na wanatoa mchango na maisha yanaendelea. La pili, niliahidi fedha za mfuko wa jimbo zitapofika, tutatenga fedha kuanzisha program ambayo niliita Tunduru hakuna kukaa chini. Huwa mimi ninasononeka sana kuona misitu yote tulionayo bado unakwenda kwenye shule zetu kuna watoto wanakaa chini. Takwimu rasmi zinaonesha wilaya ya Tunduru inahitaji madawati zaidi ya 8,000. Jimbo la Tunduru Kaskazini linahitaji madawati yanafikia 5,000. Ukiachia serikali peke yake, ili tatizo halitaondoka. La pili, niliahidi fedha za mfuko wa jimbo zitapofika, tutatenga fedha kuanzisha program ambayo niliita Tunduru hakuna kukaa chini. Huwa mimi ninasononeka sana kuona misitu yote tulionayo Bado unakwenda kwenye shule zetu kuna watoto wanakaa chini. Takwimu rasmi zinaonesha wilaya ya Tunduru inahitaji madawati zaidi ya 8,000. Jimbo la Tunduru Kaskazini linahitaji madawati yanafikia 5,000. Ukiachia serikali peke yake, hili tatizo halitaondoka. Nilitoa ahadi hapa Baraza la Idi kwamba na ofisi ya mbunge kwanza tutaongeza kasi ya kuwasukuma wenzetu watenge fedha serikalini, madawati yatengenezwe mengi zaidi, lakini na ofisi ya mbunge kupitia mfuko wa jimbo na yenyewe itenge fedha tutengeneze madawati.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.